Baraza la Vijana wa Chadema Bavicha imeilalamikia Tume ya Uchaguzi Mkuu Nec kwa kuendelea kusuasua kwenye uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura huku tarehe za uchaguzi mkuu zikiendelea kusogea. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa baraza hilo Julius Mwita anasema
Mfumo wa uandikishaji wa Nec ni mfumo dhalimu, ni mfumo ambao unawalazimisha Watanzania kupata haki yao ya kujiandikisha kwa vita, kwa kunyanyasika, kwa kuteswa. Mmeshuhudia na nyinyi mmetuonyesha kwenye vyombo vyenu vya habari Watanzania wakilala kwenye vituo, Watanzania wakiamka saa 10, saa 9 ili wawahi vituoni.
Mwita amekwenda mbali zaidi kwa kuitaka tume hiyo ya uchaguzi kujirekebisha, na kama ikishindwa basi baraza hilo litailazimisha kujirekebisha.
Watanzania wanapaswa kujua kata unayojiandikisha ndio utakayopigia kura. Ukihama utapiga kura kwenye kata uliyojiandikisha, kwenye kata unayoishi hutapiga kura. Sasa jambo hili linafanywa na Nec, na Nec wao wanafikiri ni kawaida tu, wanakimbiza, wanafanya mbio za mwenge. Sisi tunafikiri umefika muda tume ijiangalie, ijirekebishe, na kama haitajirekebisha sisi tutailazimisha kujirekebisha. Sisi kama Bavicha tutailazimisha tume kujirekebisha.
Katika hatua nyingine, Mwita ameitupia lawama serikali kwa kutokuwa makini kwenye suala la mikopo ya wanafunzi ambao ndiyo taifa la kesho.
Kama mmefuatilia kauli ya mwenyekiti wa CCM jana wakati anazungumza na wanafunzi wa elimu ya vyuo vikuu wa CCM, akawaambia eti andikeni pendekezo mlete serikalini la namna ya utoaji bora wa mikopo katika nchi hii. Yaani maana yake nchi hii na serikali yake ya CCM haijui namna bora ya utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya vyuo vikuu. Sasa ni aibu kwa taifa kama mwenyekiti wa chama taifa kinachoongoza serikali na rais wa serikali hawezi kujua mfumo sahihi, mfumo imara usionyanyasa wanafunzi, usiowatesa wanafunzi, usio wa kiubabaishaji wala wa kibaguzi.
Pamoja na hayo, Mwita alitumia fursa hiyo kuwataka vijana wote wa Chadema kujitokeza kugombea nafasi za ubunge wa majimbo na viti maalum.
Kamati kuu ya Chadema katika kikao chake cha tarehe 22 mwezi wa kwanza iliridhia ombi la Bavicha kuwa na wabunge wa viti maalum. Sasa tunawataka vijana wanawake wa Chadema wajitokeze kwa wingi, wachukue fomu, wagombee ubunge wa majimbo na ubunge wa viti maalum. Ni haki yao, na kwa kuwa Bavicha ni sehemu ya Chadema na Bawacha ambao ndio wasimamizi wakuu wa mchakato wa viti maalum ni sehemu ya Chadema, tutashirikiana nao kwa kiwango kile kile ambacho chama kinataka, kwa vigezo vile vile ambavyo chama kinataka.
Peter Edson, Mwananchi Digital.